Oh, pole. Nilikuwa nataka kukuambia nimepima, nimepata sina mimba. Nasikia?
Ati amepima akapata?
I can explain.
Una explain nini hapo sasa?
Ndio muexplain.
Una explain nini hapo?
Ni ajeni wazito, mzito, ni aje? Mambo. Dogo tu, mambo. Uko fiti?
Aje bro?
Poa sana mambo.
Poa poa.
Poa sana.
Uko poa?
Eh.
Si tuko fiti.
Hata mimi niko fiti. Nilikuwa na ngoja ngoja hata mtu mwenye ananisaidia kitu fulani hapa hivi. Tuko na ile timu yetu iko pale.
Oh.
Usiogope, sisi watu wabaya. Actually mnaenda mashughuli shughuli kidogo.
Ah, si ni mashughuli hizo kidogo tu.
So nilikuwa na pesa fulani iko hapa ndani. Naona sisi nyinyi watu wa kwanza mmepita saa hizi na kuna mtu wako hapa mbele anangoja hii pesa hapo mbele. But sasa kuna venye ndio unakaa suti suti hivi kwanza hawezi kusumbua sumbua wakiona ukipita pita hivyo. Kuna kama 5 million hapa hivi. Unaweza nisaidia kupeleka?
5 million.
Nikupea namba ya huyu mtu anapelekewa na pia udeliver hapo. Kutakuwa na kati yako.
Unajua bro, kudeliver pesa ni risk. Na unasikia hiyo pesa ni mingi.
Eh? Si unaenda tu nayo bro, alafu unacheza shughuli alafu tunacheza kaa sisi pia.
Lakini huko itaniingiza kwa shida.
Ah, wewe kwanza nimekwambia umevalia suti hawezi kushuku bro. Unakubali ama?
Si naweza kuambia penye yako nikipeleka.
Anyway, ile ni jokes. Ni jokes, no man. Ni jokes, ni jokes. Msiogope. Tuko na ile timu iko pale actually. Si ni content creators.
Mhm.
Actually msiogope, sisi watu wabaya. Ni ile tunatafuta nini subscribers na pia at least tunawaletea mazuri kwa hii mtaa.
Mhm. Mhm.
Nyinyi hapa around ama
Eh, si tunaishi hapa tu.
ni wapi? Na hii sura mmeiona mahali?
Hiyo.
Ama nyinyi si watu wa media media sana online sana sana kama ni TikTok, Instagram.
Hatujawahi ona. Mhm.
So actually ni mta subscribe pia kwa channel yangu ya YouTube inaitwa Comrades Flavour. At least mnijenge support kidogo.
Mhm.
Alafu ya pili munisaidie hata kuambia watu wa subscribe huko.
Mhm.
Poa sana. Wa subscribe kwa nini? Kwa channel sawa. Kuna challenge inaendelea ya TikTokers Comrades.
Umesema inaitwa aje?
Naweza waandikia tu Comrades Flavour YouTube sana sana.
Mzee.
Na juu nini? Unajua hii Kenya ni jenga na kujenga, tunasaidiana ama ni aje?
Niko hivyo.
Hii Kenya ni kuinuana.
Comrades Flavour. So kuna challenge tunaendeleza ya TikTokers sana sana pia watu wa YouTube.
Mhm. Mhm.
Mtu mwenye ako na followers wengi, subscribers wengi hapa na pale na pia ako active, unaona?
Mhm.
Anashinda ya award actually ni ya Kenya, Tanzania na Uganda.
Mhm.
Acha kwanza subscribe because hapa ndio inaanzia sasa, na pia tuko na mazuri, huwezi jua. Tuko na Comrades Flavour. Ndio hii.
Najua hapa bro, naona ni wewe hizo ni wengi, tabu nionyeshe ni gani hapa.
Hakuna channel ingine bana kama si Comrades, na pia hakuna channel mbili za Comrades. Ni moja tu, acha nikuwekee.
Ni hiyo tu moja.
Comrades Flavour.
Tutakuwa mafan tunawapiga support hapo.
Mnapiga piga shughuli mtaa kiasi.
Mhm.
Sasa si ningependa haki na waomba na waomba na ndio request sawa.
Mhm.
Nataka mniambilie watu pale kwa siku na marafiki huko nje maybe mahali hata wanaambia maybe fellow Kenyans ama even fellow Ugandans, Tanzania ama Africa mzima hata the whole world wa subscribe kwa hii channel at least naona mtanijenga, si ndio?
Mhm. Mhm. Eh.
Sasa nimwambia hata hajawasha. Washa hiyo kitu, kujeni tu kidogo tu, kujeni tu hapa hivi. Hajawasha tu. Angalia, muangalie pale mbele. Amika hapa hivi. Uko sawa hapo? Cameraman. So acha tuanze, wanasemanga ladies first. So nataka kuambia watu at least. Mbele. Kidogo tu nimeambiwa tusonge mbele. Hapo? Sawa. Nataka kuambie wa subscribe to Comrades Flavour, wa share, wa like na pia wa comment ndio tuweze kushinda hiyo award, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
At least ukiangalia ile kamera.
Guys, kwa majina naitwa Ivy, nawaomba tafadhali msubscribe kwa huyu
Comrades Flavour.
Comrades Flavour na mlike hapo, mshare na mcomment.
Nice. Na pia tushinda award, si ndio?
Eh.
Nice. Na wewe bro, at least.
Guys, mi naitwa Nicholas na kuna hii channel iko hapa inaitwa Comrades Flavour. Sasa kitu yenye tutawaomba sisi muwapige hao majamaa support, muwasubscribe pale, na kuna mazawadi ukifanya hivyo hadi wao hawatakusahau, watakujenga hizo mazawadi.
Si ndio? Na pia to bring this award home, si ndio?
Eh.
Manze najua ni fit, at least umenijenga kidogo tu.
Au mtu wa gadi asinini. So, unajua wanasema unajenga bro na bro anakuja.
Anakujenga.
Ndio.
Songa tu kidogo hivi ndo, alafu mamia songe mbele ndio tuonekane sisi wote kwa. Unajua tuko live na pia niko na mazuri by that. Kwanza aki, I'm sorry to ask.
Mm. Mm.
Hmm? Ni sister maybe ni mtu wako ni I'm sorry to ask though.
Na huyu ni mama, ni mtu wangu, mke wangu yani.
For real?
Tumeoana.
Umeona? Like yeye ni wife yako.
Yeye ni wife yangu.
How many years? Ama months ama
3 years and a half.
3 years?
Eh.
Ah, mnanidanganya.
Ni ukweli.
Hatukai.
For real?
Mm.
Huyu ni mzee wako?
Tu ni bwanangu.
Hey, mtoto ama watoto?
Mtoto.
Mmoja. Hey. For real?
Eh.
Eh, tuko na mtoto mmoja.
Hapo mnipimi, si ndio?
Eh, mbona tukupime?
Hatukupimi.
Eh, tuweze kupima hivyo.
Nice. Actually, naona challenge tunafanya sana sana pia kwa street ni ku maybe ku advice wasi maybe kwa relationships maybe na pia wapeana advice na pia kuna marriages.
Mm.
Si mnaona ile ya ukweli, si ile ya kamustay.
Mm.
Umeona, si ndio? Amekupeleka wazazi?
Eh.
Tumeoana.
Eh, wazazi wanamfahamu.
Umempeleka? Eh, nice, nice.
Tumeshaenda kwa wazazi.
Usikue. Au badanganyi, si ndio mami?
Mm. Sikudanganya.
Niulize 3 umesema 3.5 years.
Eh, 3.5 years.
Siri ni gani? Siri ni gani mpaka mfike hiyo miaka yote? Siri ni gani? Kuna maybe mimi nilijaribu yangu na one week.
One week.
Hebu niambie siri ni gani ndo nikijaribu ingine next tukae forever.
Saa, mi kitu yenye naweza ambia mtu ako hapo nje, mtu mwenye anafikiria kwanza nini maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa si ati unakaa hivyo tu unasema ni mchezo, tunasema wacha ukuje. Maisha ya ndoa tu mnajitolea nyinyi wote. Kitu ya kwanza mnakubaliana, mnakuwa na maelewano, understanding. Understanding ndio ya muhimu hapo, na mkuwe ready kuface nini challenges hapo, sababu si kila wakati ati mkioa pale kwa ndoa ati mnakuta mnaishi raha mstarehe. Kuna saa zingine mnaletana juu, saa zingine life inakuwa hapo poa. So
Lakini the whole, mna hakuna kupigana tu, si ndio?
hakuna kupigana,
Mnaongea na mtu wako mnasikiza? Mnasikizana.
mnasikizana tu, ni ile tu the matter of understanding.
Na wewe mami nikuulize, akoaje au si hiyo husband wako akoaje au akoaje pale kwa nyumba mtaa nini?
Eh, huyu wangu nampenda sana. Kwa nyumba ana care for everything.
Nampendea nini sana sana?
Kwanza ile love yenye ananionyesha hiyo sijui hata kama natamani tu hata kama ni kwa maisha ingine nikuwe na yeye tu.
In the next life.
Eh.
Hata nakaa tu Mr. Romantic bro, congratulations. No, hata napenda red, si ndio?
Mm.
Ehe, ingine.
Mm.
Ingine.
Ana care tu kwa nyumba, alafu ni mtu mpole, hananga shida. Mm.
Nice, nice. Wewe unampendea nini? Mbona ni huyu si mwingine?
Kitu yenye ilifanya ni mkubali kama mke wangu. Mi niliangalia, unajua watu wengi pale nje, kwanza wasichana, tabia zao, unakuta tabia zao ni mbaya, lakini yuko tabia yeye ako sawa, background yao ninajua wazazi wake pia waliniambia huyu msichana ako sawa, na pia nimejionea na nimefurahia hivyo venye tumeishi na yeye hiyo 3 years and a half, sijaona shida yake, siwezi sema ako na shida.
Na pia umejionea. Nice. Sitaki kuchukua muda wenyu sana. Kidogo tu mambo tu ya marriage kidogo tu muadvise watu hapa na pale, alafu niwache muende then.
Mm.
But then nisikuwa nimwambia niko na pesa but sina hiyo 5 million, ilikuwa jokes.
Mm.
Niko na kitu 10K hivi nitakwambia challenge ni gani, lakini lazima pia niulize maswali kadhaa hapa na pale ndio, si ndio?
Mm.
Kama mlikuwa na haraka sana.
Mm.
Kidogo tu, si ndio?
Tuna haraka sana.
At least mnaadvise watu.
Mm.
Nikuulize mami, kwanza nini between men and women kwa marriages sana sana, nikuulize tu in your own understanding, ni watu wakani wana cheat sana, men ama ladies?
Mm. Mm. Mhm. Both.
Both. Why?
Mm. Anaweza cheat. Mm.
Wewe kati ya men na ladies
Kati ya men na ladies, acha niseme wanaume ndio wana cheat sana.
mbona? Eh, mazao umetupiga. Eh, bro nilikuwa nadhani unatusafishia.
Wanaume ndio mimi naweza sema wanaume kwangu, sababu unakuta saa zingine uko na pale mke nyumbani, mahali unaenda unataka kutimizia mahitaji yako, mahali anakuambia siwezi saa hii, unaona, unakuta huyo mwanaume hajaridhika, yani anaona bibi yangu hapa hanisaidii, acha tu nitoke nje kwa ya ndoa tu.
Mbona unasema hivyo? Tamaa mingi.
Mm.
Anakuwa na ile tamaa sababu mke wake amtimizie mambo zake, unaona.
I hope unatimizia wako ndio asitoroke.
Wangu ako sawa, nampea kila kitu, ikifika ni hapo namshughulikia, ako sawa, anaridhika.
Mm. Mm.
Nice. Na nikuulize, Okay, nataka kuadvise nini wasichana sana sana.
Mhm.
Kuna wasichana wanapata wanataka kuingia kwa marriage mara wameogopa, alafu wengine wanapata pia wamejipata in the which is the best term I can use, wrong hands.
Mm. Mm.
Unaona, kuna wengine umesikia kuna mtu amepelekwa mahali kama ni lodging akapata nyumba amemuua, ama pia kuna hawa wanapata wamepewa mimba mapema, wana drop maybe from school kama walikuwa wanafanya 1 2 3, then maybe na pia wengine wana abort, si ndio?
Mimba. Mhm. Mm. Mm.
So unaweza advise aje wasichana wadogo wanataka kuingia kwa marriage ndio pia wasiende kujipata kwa hizo situations, unaweza waambia nini now that umeonja ndoa?
Mm. Mi kile naweza waambia hao wasichana wadogo wasikuwe desperate. Kama mtu ameshika mimba, kuteleza sio kuanguka. Huyo mtu anaweza tu vumilia, ajifungue tu vizuri, alee mtoto wake, akipata kazi anaweza saidia huyo mtoto sana.
Right.
Si ati kuzaa hivi sio nini, sio suluhisho, yaani sio kitu yenye inaweza kumaliza, yaani ukimbilie ndoa. Kuna other options.
Nice. Na wewe unaweza advise aje nini vijana wanataka kuingia kwa marriage? Wenye wanaogopa sana ndoa. Kuna wengi wanaogopa siku hizi, wanasema ati wao hawana pesa nini hapa na pale nini, ati ndoa ina marriage inakaa aje, like ndio wajue kuna utamu maybe ama kuna maubaya kitu fulani hivi na vile. Unaweza waambia nini?
Mi naweza mwambia mwenye ako hapo nje, vijana wadogo hadi wenye wewe kama uko ready, just do it. Eh? Enda tu kwa hiyo marriage. Ukiwa ready, just do it. Marriage sio mbaya, ukipatana na mtu ule mzuri, marriage iko tu sawa. Tu iko hapo tu ni heshima, mkuwe na heshima na respect, kila kitu iko sawa. Marriage sio mbaya.
Na wale wana cheat sana. Wako kwa ndoa lakini wana cheat, unapata mtu ana cheat bana.
Kwa wale wenye wana cheat.
Hapo ucheat, si ndio?
Mi hapana, mi si cheat. Sasa kwa wale wenye wana cheat. Hayo tu mi naweza waambia. Kucheat si vizuri. Mambo mingi inafanyika, unakuta umecheat, ulikuwa unapenda mtu, mna break up, unakuta ma heartbreak. Na hiyo kitu inaishi kukusumbua, unakuwa na stress hadi una depression. So cheating hawezi settle.
Na hawezi settle. Juu wako kila mahali, si ndio? Sasa in a scale of 1 to 10, hii ni ya mama sasa. In a scale of 1 to 10, una trust bwanako kiwango gani?
Mm.
Ile kumtrust maybe ni 10 over 10, 9 over 10 ama ni 0 over 10, which is which?
Mm. 10 over 10.
10 over 10.
Mm.
Wewe?
Hata mimi 10 over 10.
Sasa acha niwaambie. Unaona hapa ndani niko na 10K.
Mm. Mm.
Sawa, si 5 million, 10K.
Mhm. Mm.
Nataka niwapatie zawadi, lakini kuna condition.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Si umesema hauwezi cheat. Mtu wako pia hawezi cheat, mnaamini ama muaminiane nawekelea? Si
Tunaaminiana.
Kuaminiana, tunaaminiana.
mnaaminiana, of course, ndio maana mko hapa, si ndio?
Mm.
So nikipata uko clean au cheat na yeye cheat, nawapatia 5K.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni zawadi. Hiyo naye siwadanganyi. Si ile ingine naye ni kweli.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Na siwezi wapima.
Na usiku unatupima bro.
Hii ingine ni wapima, but hii nyingine nimekubali sitawapima. Na nimesema mbele ya kamera na mbele ya TV kila mtu anaona.
Mm.
So by us looking at your phone na pia tuangalie yako pia.
Mm. Mm.
Sawa. Check yako na pia tucheck yako, si ndio?
Mm.
Kama cheat na wewe cheat, kwani unashika simu yake sana sana ama unashika simu yake sana?
Nashikanga. Lakini sio sana.
Unaangalia nini ukishika? Hebu tuambie, ufungua tu la maybe.
Sio nashikanga tu, maybe anaweza kuwa amenituma kitu kwa duka. Nachukua tu.
Wewe unashikanga ya mami?
Kushika nashikanga saa yenye kichokola kidogo na chokola nakuta tu iko tu sawa.
Na kuichokora chokora kidogo.
Sionangi iko na shida, sioni kitu iko hapo ndani yenye utakute umeona kitu hapo imekuuma. Iko tu sawa, nashikanga.
So mko in for that challenge ama niwape time ufikirie kidogo ama mnaogopa?
Mi kwangu, mi niko tayari.
Na mami, acha mami aseme.
Mi niko tayari.
Tayari. Ila tuseme tu ladies first, ndio.
Mm.
Ukiangalia simu yake iko sawa, tuangalie yako pia iko sawa. Pesa natoa hapa hivi 10K 5 5, hata muende mfanye 1 2 3, si ndio?
Mm.
Tuanze na ladies first, wanasemanga ladies first. Tuanze na yako basi. Kama mmekubali hiyo mchuano, tuingie, mambo ni live, mambo ni vulai. Haina password. Toa toa. Fungue fungue ndio tuichambue kidogo. Na kuna watu bado walikula do hapa jana.
Kuna watu wamekula?
Wale watu walikula pesa hapa jana, so huwezi jua kama leo ni siku yenyu.
Hope pia hii ni bahati yetu. Hizi pesa haziwezi tupita. 10K unajua ni mingi.
Mm.
Mtoto wenyu ako how old? Mtoto wenyu?
Wania.
1 year.
Mm.
Nice.
Kuna mtu anatumia simu ama ni wewe peke yako? Tuanzie hapo.
Mimi ndo natumia
Umesave aje mzee wako kwa simu yako?
my oxygen.
Eish. Your oxygen.
Mm.
Nice, nice. Nice. Nimeuliza hivyo ndo nikiangalia nipate kuna mambo mambo pale tujue ni aje.
Mm.
So nikipata my oxygen najua huyu ndio oxygen sasa.
Mm. Mm.
Nice, nice. Ningependa tuangalie hivi bro. Ningependa tuangalie simu ya bibi yako wapi wapi wapi.
Wewe feel tu free, angalia kila mahali. Feel free.
Sawa. Ta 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 ta. Tuone kama mtakula hii pesa yetu leo. Jana kuna wenye wamekula hapa tu saa hiyo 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 ya jana.
Hiyo bahati haiwezi tuponyoka.
Watu wanacheating wapi? Kwa email, SMS, WhatsApp, Instagram.
Mimi na yeye sasa.
Watu wanacheating wapi? Yaani unaweza hata tuangalie sana sana wapi sana sana huko. Unajua hii ndio chance uko nayo maybe. Unaweza kuwa hujapata chance nyingine ya kuichokora ile sana. Leo tuko live sasa. Na zawadi tunangoja hapa chini.
Nikiona venye watu wame break up, ma heartbreak, sana sana mimi naonanga kaa ni WhatsApp.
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 Tuingie WhatsApp. Mzee amesema tuanze na WhatsApp.
Mm.
Mimi ni nani nikatae? WhatsApp. Yeah. Tuangalie, tuangalie.
Lakini huyo hawezi nicheat.
Hmm?
Huyo hawezi nicheat, namwamini sana.
Kuna mwenye alisema hivyo alishikwa na ugonjwa wa roho.
Huyu venye namjua. Kucheat hawezi.
Umeenda kanisa?
Eh, tunaenda kanisa, si ni washiriki. Tunaenda.
Washiriki.
Eh, si tunaenda washiriki.
Nice. Hata mimi ni mshiriki.
Mm. Kila wakati Mungu mbele.
Harusi? Harusi mmefanya ama bado?
Na harusi tulifanya before to settle for marriage tulisema kwanza ilikuwa harusi.
Eh, you are very serious. Hadi umeanza wedding?
Na harusi tumefanya. In fact before tukae na yeye kwa nyumba, nilimwambia kwanza lazima tufanye nini harusi.
Haya.
Mm.
Haya. Sawa mami.
Mhm.
Kidogo tu niko sure niko na reason kwa nini nimeuliza kama mnaenda kanisa, si ndio?
Mm.
Kuna kitu nimeona hapa. Dakika moja tu niibe bwana yako.
Sawa.
Yaani muibe tu huyo kidogo tu.
Bro, kwani kuna shida ama?
Kwa nini kuna kuuliza kwa nini mnaenda kanisa?
Ehe.
Kuna message iko hapa ya Pastor Enoch.
Mhm.
Nasema hivi. Naona wamepigiana simu kwa call logs na pia message zao zinasema hivi.
Mm.
Najaribu kupigia James lakini hashiki simu. Mwambie ninamtafuta. Nasikia?
Mm.
Sawa sawa. Akasema hivi, kindly text, I am in a meeting.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Huyo akasema, oh, pole. Nilikuwa nataka kukuambia nimepima, nimepata sina mimba. Nasikia?
Ati amepima akapata?
Oh, pole, nilikuwa nataka kukuambia nimepima, nimepata sina mimba.
Mm. Sina mimba.
Si ndio? Yule akamwambia good.
Endelea, endelea, soma zote.
Pastor Enoch akasema good.
Mm.
Sasa si message mrefu, naona ni kidogo ziko hapa. Huyo akasema ni call. Akamwambia I'm going to call you. I'm going to call you in the next 20 minutes.
Mm.
Akamwambia fine. Then bibi yake akasema I love you and I miss you so much. Nasikia?
Nasikia.
Pastor Enoch akasema I love you too. Usisahau kudelete the chats to keep everything safe. Sikia? Mtu yeyote asisuspect kama kuna anything inaendelea kati yangu mimi na wewe. Even the church members who are also your family members wenye wanakujanga kwa kanisa. Na kupenda pia mimi. Basi aona message kibao ndio hii, jiangalilie. Pastor Enoch.
Bro, hii mapenzi.
Pastor Enoch.
Ah, ni mapenzi bro.
Ho, ho, ho. Mami, kuja. Mami, karibia kidogo. Kuna message tumepata hapo ndani yako na Pastor Enoch. Hii pesa kweli sioni kama mtaikula leo.
Hebu kwanza bro tulia. Nikuulize. Mnaambiana nini na Pastor Enoch? Hmm? Pastor Enoch, hizi message mnaambiana nini hapa sure? Mnaambiana nini hapa? Usikii? Mnaambiana nini hapa?
Kwani kuna nini?
Unanipima, si ndio? Yaani hujui venye umefanya na unaniuliza yaani kuna nini?
Mimi sielewi kuna nini?
Shika ujionee. Bro,
Hmm?
hiyo kitu imeniuma sana. Unajua Enoch ni nani? Huyo Pastor Enoch, unajua ni nani?
Sijui.
Eh. Bro, unajua kufungukia stranger vitu zingine kama hizo. Acha tu niseme ni ngumu tu, nasikia ile ngumu kukufungukia kitu kama hii nikwambie. Acha nikuambie tu.
Pastor Enoch amefanya nini?
Bro, unaona huyu Pastor Enoch ni mtu najua nilimchukua kama babangu. Acha nikwambie tu story kidogo tu pale nyuma, nikurudishe nyuma. When I was young, both of my parents, Both of my parents passed away. Senye wali pass away, kwa all my relatives, hakuna mtu alikubali kunichukua tu mimi kaa kijana aseme huyu kijana nitamwangalia, nitakaa na yeye na nitamsomesha.
Sorry for that.
Lakini bro, kuna huyu mtu mmoja yeye tu hadi si wa familia, hadi si relative, alikuja tu, alitoka nowhere, hadi siwezi sema alitoka wapi. Alikuja tu akasema, huyo kijana nimemchukua na nitamlea kama mtoto wangu. From that day, Pastor Enoch alinichukua na akanipeleka kwake. Kunipeleka kwake mimi, akanilea kutoka nikiwa mdogo pale, akanipeleka shule mpaka nikakuja polepole tu nikasoma, nikamaliza shule. After kumaliza shule, the same Pastor Enoch akanichukua tu akanipeleka nini campus bro, nikasoma. So mi Pastor Enoch mi namchukua kama babangu, na kaa si kama babangu, naweza msema namchukua kama Mungu wangu wa pili kwa hii dunia. Lakini si kwa hii kaa hivyo nikasema ati kitu kaa hii inaweza happen bro. Naweza kumbuka tu hapo Pastor Enoch akinilea, kuna the moment aliniambia saa, kijanangu, miaka inasonga, na venye miaka inasonga, nataka uniletee msichana mwenye mtaanzia life naye, uniambie dad, huyu ndio nimechagua ka bibi yangu. Hey bro, hii ni yakuwa ngumu, yakuwa ngumu hii. Kuniambia hivyo, I told Pastor Enoch, okay, you are my dad. I will do everything, everything to make you happy. Nikamwambia nitafanya kila kitu. Unataka tu nioe, nitafanya kila kitu. Bora yake tu furahie. Nikamwambia sawa. Nikaenda nikatafuta msichana wa kwanza nikamletea. Lakini huyo msichana my dad akasema hapana, huyu kulingana na vile nimeongea na yeye nimeona hakufai, so achana naye, tafuta mwingine. Mimi tu nikasema ni sawa tu.
Sema ni sawa. Kaenda hivyo tu, nikabahatika nikapatana na msichana mwingine. Tukajuana msichana, ikafikia wakati. Nikamwambia sasa nikupeleka ujue wazazi. Kumpeleka tu, my dad akasema the same same thing. Akaniambia, kijana wangu huyu hakufai. Mimi nikamuuliza kwani shida ni nini? Akaniambia hapana, huyo sio tu nimeona hakufai. Mimi nikamwambia ni sawa basi. Basi. Mimi nikafika mahali nikakaa kana lose hope, nikasema hadi sitakuwa na haraka ya kukimbilia ndoa. Acha tu nitulie mpaka the time Mungu ataniletea msichana aniambie ndio anakufaa. Mi bro, nikatulia tulia tuko kwa kanisa, ndio nikuja nikapatana na huyu msichana. Kupatana na huyu msichana bro, mi tukakaa na msichana tukajuana for the first few weeks, month. After mi nikamsoma nikajua background yake iko poa, tena ni msichana mzuri. Tukasikizana yeye, saa ni time poa, nikupeleke uone wazazi wangu, then tujue kama tunaoana ama tutajua ni aje. Nikamchukua msichana wangu nikampeleka kwa babangu ule saa Pastor Enoch. Kumpeleka bro, tukafanya introduction pale. Do you know my dad hakukataa huyo msichana?
Pastor Enoch sasa.
Hakukataa huyo msichana.
Huyu.
Hakumkataa. Aliniambia in fact huyu ndio anakufaa. Which sikuwa najua. Kumbe naletea huyo babangu. Kumbe mwenye analeta ni msichana wake pia. Yaani wanakulana na babangu surely. Hiyo nini bro?
Mbona hivyo mami?
Surely.
I can explain.
Una explain nini hapo sasa?
Ndio umeexplain.
Una explain nini hapo?
Si baby tunaweza ongea.
Kitu ingine kaa hii mimi siwezi ongelea kitu kaa hii hapo.
Baby tunaweza ongea.
Mimi kwanza usiniite hivyo. Usiniite hivyo. Ndio ita hiyo Pastor Enoch.
Tunaweza ongea.
Hiyo di sijui niite ni betrayal ama ni nini. Surely babangu bro ananifanyia hivi. Huyo msee nimemchukua kama babangu. Amenilea kutoka nikiwa mdogo mpaka sasa. Lakini angalia kitu yenye wanafanya na babangu surely. Bro hadi kama ni wewe surely angalia.
Si tunaweza ongea.
Hapa tunaongea nini? Tunaongea nini surely? Tunaongea nini hapa?
Si tunaweza ongea. Si makosa hufanyika.
Pia hizi makosa. Hii si wewe unajua baba huyo ni babangu na unafanya vitu kama hizi na yeye. Si unajua? Ama huko unajua? Kama ni mtu mwingine anaeleweka, mtu wa nje anaeleweka, lakini surely babangu surely.
Tunaweza ongea.
Hapana. Babangu hapana, nimekataa. Hadi siamini. Siamini. Nakaa hivyo tu najaribu, naona kama ni ndoto bro. Bro naona kama ni ndoto. Siamini babangu mzazi eh. Wewe namchukua kama mzazi wangu, anaweza nifanyia kitu kaa hiyo. Na wewe tu, si unajua wewe ni babangu. Hata ile ungeenda utafute tu mtu mwingine huko tu. Ah, surely babangu mnakulana na babangu aje? Surely.
Si nimekuambia tunaweza ongea.
Kwanza kitu na nyuma, tulienda ukapima tu ukaona huna mimba. Hiyo ni nini? Mnakulana aje na babangu surely? Eh? Wewe msichana wewe. Mi bro, hii imekuwa ngumu. So mi mambo yako, mi sitaki mambo yako. Acha tuachane tu. Hakuna mwenye mnaweza kulala na babangu na then uniambie hii relationship itaendelea. Nasikia?
Si tunaweza ongea.
Ah, endeni mkaongee na yeye, mimi tuongee na yeye. Tuongee na yeye nini? Eh, unasema tuongee nini kwanza?
Si tunaweza ongea.
After all umefanya hivi, then unaniambia tunaweza ongea na wewe.
Tunaweza ongea.
Mimi siongei na yeye. Hii siongei na yeye.
Unaweza ongea tu mbele.
Bro, hii imekuwa ngumu. Wewe tujikate na kwangu vitu zako ukuje utoke kwangu, utoe vitu zako uende. Kwangu si kanyanga. Nenda tu. Bro, acha tu niende. Hii imekuwa ngumu.
Sawa.
Sawa.
Baby si naweza.
Wewe enda huko.